Sasa mada saba, wajibu wetu sambamba na kiapo kitukufu kulichofanya wakati wa maadhimisho ya karne ya ukhalifa. Sheikh Karimuddin Shams Sahib, please karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
So
Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin.
no, try to look for him also.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa man awfa bi'ahdihi min Allah fastabshiru bibai'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwal fawzul azim. Tunamsifu na kumhimidia Mungu mwenye enzi na kumshukuru sana yeye ambaye kwa baraka na rehema zake tumeweza kukusanyika kwa ajili ya kupata baraka na maombi ya Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam, aliyeanzisha mpango huu azimu wa Jalsa Salana, mpango ambao una baraka zisizohesabika za kiungu. Ndugu zangu wapendwa, kipande cha aya niliyosoma hivi punde mbele yenu baada ya sura Al-Fatiha inasema hivi: atakaye tekeleza ahadi yake aliyoifanya na Allah, basi furahieni na biashara yenu mliyoifanya na Allah, na huu ndio ufaulu mkubwa. Ninayo heshima kubwa sana ya kusimama mbele yenu kwa ajili ya kuzungumzia juu ya wajibu wetu sambamba na kiapo kitukufu tulichofanya wakati wa maadhimisho ya karne ya ukhalifa. Awali ya yote, ningependa kuwasomeni tafsiri ya maneno ya kiapo hiki kinachosema hivi: leo tunaahidi kwa kuapa kwamba sisi tutaendelea kufanya bidii hadi pumzi zetu za mwisho kwa ajili ya kueneza Islam na Ahmadiyya na kwa ajili ya kufikisha jina tukufu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadi pembe zote za dunia, Na tutajitolea wakfu maisha yetu daima dawamu kwa ajili ya kulitekeleza jukumu hili tukufu, na tutapeperusha bendera la Islam katika kila nchi, hata kwa kutoa dhabihu ya kila namna. Tunalikiri hilo pia kwamba tutajitahidi hadi pumzi zetu za mwisho kwa ajili ya kuilinda na kuimarisha nidhamu ya ukhalifa, na tutawatilizia makazo kizazi cha kizazi chetu kwa ajili ya kujiunganisha na ukhalifa na kujifaidisha na baraka zake, ili ukhalifa wa Ahmadiyya udumu milele na Uislamu uendelee kusambaa kuipitia silsila hii hadi siku ya Kiyama, na bendera la Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam lipande juu kuliko bendera zote za dunia. Ewe Mungu, utuwezeshe kwa ajili ya kuitimiza ahadi hii. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Wasikilizaji watukufu, tunaposoma historia ya dini hususan Qurani tukufu, tunapata kujua kwamba kiapo na ahadi ina umuhimu wake maalum katika maisha ya binadamu na katika maisha ya mataifa. Qurani tukufu inasema akieleza sifa za waaminio kwamba minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila, kwamba wako miongoni wa watu ambao wamethibitisha ukweli wa ahadi yao walioyaahidi na Allah. Wako miongoni mwao waliokwisha maliza naziri zao, na wako miongoni wao wengine ambao wanangojea. Wama badalu tabdila, na hawakubadilika hata kidogo. Kisha tunasoma amri hii ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qurani kwamba aufu bilahdi innal ahda kana mas'ula, itekelezeni ahadi zenu, kwani mtaulizwa juu ya ahadi zenu. Na mfano mzuri zaidi wa ahadi kwa watu ni wa Bani Israil. Mwenyezi Mungu anasema aufu biahdi yufi biahdikum wa iyaya farhabun, itekelezeni ahadi yangu nitatekeleza ahadi yenu, na niogopeni mimi tu. Wana wa Israeli walipewa neema ya utume na ya ukhalifa kutokana na ahadi hii, na walipata ufalme mkubwa usiokuwa na mipaka. Mkono wa Mungu ulikuwa juu yao kwa kiasi hiki, kana kwamba Mungu mwenyewe anasimama nao kwenye kila kiwanja. Nao walipata ubora juu ya walimwengu wao wote, na hakuna neema ya kiungu wala ya kidunia isiyopatikana kwao. Lakini waliposahau na kuvunja ahadi hii, basi Mungu alianza kuyang'anya kwao neema hizi moja baada ya nyingine, na alimtuma Masihi mwana wa Maryam kama ishara ya kuwa ahadi yao imekwisha, nao hawastahili kupata neema na baraka za kiungu. Hatimaye walifukuzwa mbali na Mungu na waliitwa kuwa maniani na nguruwe na kufedheheshwa na kupata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu kwa kiasi hiki kwamba waaminio wamefundishwa dua ya kutokufuata njia yao, kama Qur'ani inasema ghairil maghdubi alaihim, yani ewe Mungu usitufanyie kama wale waliopewa ghadhabu yako. Wasikilizaji waheshimiwa, leo hii Mwenyezi Mungu amemtuma Masihi aliyeahidiwa alayhi salam kuwa ishara ya kuleta neema zake na kuwachagua watu ambao ni waakharina minhum Na ahadi ya kuleta heri zote imefungwa nao, na kwa fadhila za Mwenyezi Mungu wanastahili kuzitekeleza ahadi zao. Masihi aliyeahidiwa alayhi salam alipofika kutokana na bishara za kiungu, basi alipeperusha bendera ya umoja wa Mwenyezi Mungu na kutangaza utukufu na heshima ya bwana wake Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akawahuisha wafu wa siku nyingi kwa roho yake ya umasihi. Wagonjwa wa miaka mengi wakaanza kupona na kupata ukaribu na Mwenyezi Mungu. Na mifano yake yapo mengi sana katika historia ya jamaati. Tukianza kutaja majina yao kuna orodha ndefu sana, kama Hazrat Maulvi Hakim Nuruddin na Hazrat Maulana Ghulam Rasul Rajeki na Hazrat Mia Fazluddin Saheb na wengi wapo wengine walianza kupata kusema na dhati yenye utukufu wa Mwenyezi Mungu. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam alisema, nashuhudia nuru ya imani na hilasi kwenye nyuso zao, nao ni wabora mara elfu zaidi kuliko wafuasi wa Musa alayhi salam. Na masihi huyu wa Mwenyezi Mungu alipoondoka kwetu alituambia akisema, mimi ninaondoka, lakini nawapeni habari njema kuwa Mungu aliyenituma mimi hata waacheni aslan abadan, atabaki nanyi milele. Na alitubashiria kwamba atakayekuwa khalifa wangu atakuwa naibu wangu, na baraka zote zilizokuwa zinapatikana kwangu mimi zitaendelea kudhihirika kwa dhati yake yeye. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam anasema khalifa anakuwa naibu, na naibu wa mtume anakuwa yule tu anayekuwa na sifa na tabia za mtume husika. Khalifa kwa hakika anakuwa zili kivuli ya mtume, kwa kuwa haiwezekani kwa mtu yeyote kuishi milele. Basi Mwenyezi Mungu alipenda kuendeleza mbele baraka za mitume hadi siku ya Kiyama. Hivyo aliamua kuleta ukhalifa ili dunia isikose baraka za mitume muda wowote. Shahadatul Quran, Ruhani Khazain, jalada la 6, ukurasa 355 hadi 356. Basi enyi wanajumuiya, furahieni kwa bahati yenu nzuri kwamba imepewa neema hii kubwa na azimu ya ukhalifa. Imebarikiwa na Mungu mwenye hisani na amewachagulieni ninyi na kufanya ahadi nanyi. Imekuwa warisi wa baraka na neema zote za kiungu. Wanajumuiya wameshawahi kuapa viapo vya namna hii hapo zamani na kuvithibitisha kwa matendo yao mazuri. Ahadi ya aina hii ilifanywa na Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallahu ta'ala anhu kabla ya miaka 108 mnamo tarehe 26 ya mwezi wa Mei mwaka 1908. Yeye akieleza hali halisi ya ahadi ile alisema, kulikuwa na wakati wa mwisho wa maisha ya Sayyidina Ahmad alayhi salam, na watu wengi walikuwa wamekusanyika kwake, nami nikajisogeza mbele hadi kufika jirani yake kwa upande wa kichwa chake. Nilisimama pale na kushuhudia kuwa Sayyidina Ahmad alayhi salam alikuwa anafungua macho yake na kuangalia hapa na pale, kisha kuyafunga, na alifanya hivyo mara kadhaa. Hatimaye alizungusha macho yake upande wa kichwa chake na aliniona mimi, nami nilihisi kama alikuwa ananitafuta mimi. Na baada ya kuniona alipata utulivu na kufunga macho yake, kisha alivuta pumzi yake ya mwisho na akatuaga. Baadhi ya watu walichanganyikiwa kwamba sasa itakuwaje. Niliwasikia wakisema Sasa itakuwaje hali ya jumuiya? Ninakumbuka vizuri, ingawaje nilikuwa wa miaka 19 wakati ule, kwamba mimi niliahidi nikiwa nimesimama upande wa kichwa cha Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam kwamba ewe Mwenyezi Mungu, naapa na kuahidi na wewe kwa moyo wote kwamba ujumbe uliotuletea kumpitia masihi wako mimi nitaufikisha hadi kila kona ya dunia, hata kama wanajamaati wote wataiacha jumuiya hii. Wasikilizaji waheshimiwa, hii ni ahadi iliyofanywa na mtu mmoja, ahadi ya mwenye azma na nia thabiti iliyofanywa mbele ya dhati mtukufu. Kisha dunia nzima ilishuhudia jinsi aliyoitimiza na kuzitumia nguvu zake zote katika kuitekeleza. Halafu watu wa dunia walishuhudia kwamba Mungu mwenye enzi akaibariki ahadi hii kwa baraka za namna zote. Na mwanaahadi huyu hakubaki peke yake kwa ajili ya kuitekeleza ahadi hii, bali alipata jumuiya yenye kuupenda ukhalifa na watu wenye kujitolea hata kwa uzima wao katika njia ya Mwenyezi Mungu, wenye kujitolea maisha yao wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wenye kujitolea kwa mali zao walizozichuma kwa tabu na shida, wenye kujitolea kwa watoto wao, ndugu zao na uhusiano wao wote kwa ajili ya khalifa wao. Historia ya miaka 108 inashuhudia kwamba wameitekeleza tu kila ahadi walioifanya. Majangwa ya Afrika, mapori na vijiji vilivyostawi vya dunia hii vinashuhudisha kuwa watumishi hawa wa Masihi aliyeahidiwa hawakufanya uvivu wowote katika kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Kila Muahmadia ni ashiki wa khalifa, akiwa mkazi wa Asia, Ulaya, Amerika, Australia au Afrika. Upendo wao kwa ajili ya khalifa wao hauna mfano katika ulimwengu huu. Mapenzi yao
Takbir. Nare takbir. Ahmadiyya Islam. Ahmadiyya Islam.
Waahmadia wakiwa wakazi wa Afrika, Asia, Canada au Ulaya, upendo wao kwa ajili ya khalifa wao hauna mfano katika ulimwengu huu. Mapenzi yao yanang'aa vifuani mwao zaidi kuliko mwanga wa jua. Mapenzi na mahaba ya namna hii kwa ajili ya ukhalifa ni matunda matamu ya mazabihu ya wabashiri waliojisahau kwa ajili ya kutekeleza wajibu wao na kufikisha ujumbe wa Masihi aliyeahidiwa alayhi salam. Majeraha ya Maulvi Zuhur Hussein wa Bukhara yanashuhudisha kuwa yeye aliufikisha ujumbe huu hata katika jela. Roho ya Hazrat Mufti Muhammad Sadiq, mbashiri wa kwanza wa Amerika, pia inatuthibitishia kwamba yeye aliendelea kusambaza Uislamu akiwa amefungwa jela. Wale waliotoa azana kwenye makanisa ya New Zealand, Australia na Ulaya pia ni waashiki wa ukhalifa waliotimiza ahadi zao wakiwa wamekaa mbali na watoto wao na kufika kwenye nchi hizi, na mara kadhaa walilala na njaa, lakini hawakusita hata kidogo katika kueneza dini yao. Hao ndio waashiki walioingia kwenye mahala pa kuuawa kwa kuinua vichwa vyao juu kwa fahari, na nuru ya damu ya mashahidi yametapakaa katika Amerika kwa jina la Muzaffar Shahid. Kisha jua la uaminifu na mapenzi yao linang'aa katika Indonesia, India, Afghanistan na Bangladesh kwa nguvu zote. Wakazi wa Pakistan pia hawakuwa nyuma. Mara baada ya kuuawa kwa waume zao, wakina mama wao Wanawatayarisha watoto wao kwa mikono yao wenyewe kwa ajili ya ibada ya Ijumaa na kuwaambia wakiwapisha, nyinyi wapenzi wangu, lazima mkae msikitini katika safu ya kwanza na pale pale walipokaa mababa zenu siku ya Ijumaa iliyopita na kuuawa kuwa mashahidi. Je, kuna mama mzazi wa aina hii ambaye anaweza kufanya hivyo walivyofanya mama zetu katika dunia hii ya leo? Maendeleo na mapinduzi ya ajabu tunayoyashuhudia leo ndani ya jumuiya ni matunda matamu ya kutimiza ahadi zetu, na jua la maendeleo yake yanang'aa duniani kote. Historia ya jumuiya imejaa na maelfu ya matukio ya waashiki wa namna hii waliotekeleza ahadi zao zamani na wanaoendelea kutekeleza hadi leo. Safari moja Hazrat Musleh Maud radhiyallahu ta'ala anhu alisema akieleza hali ya uaminifu na mahaba ya waaminio wa aina hii. Huzur anasema, Mwenyezi Mungu amenipa watu ambao wako tayari kwa ajili ya kutoa dhabihu ya aina yoyote. Nikiwaambia kwa ajili ya kujitupia kwenye bahari, watajitupia tu humo. Nikiwaambia kwa ajili ya kujiangusha kutoka katika milima, watajiangusha tu. Kama isingekuwa haramu kujiua katika Uislamu, ningeweza kuwaonesheni tukio hili kwamba ningewaamuru watu 100 kwa ajili ya kujiua kwa kupiga visu matumboni mwao, nao wamejiua tu hivi sasa.
Nare takbir, Nare takbir. Ghulam Ahmad ki, Ghulam Ahmad ki.
Ndugu zanguni wapendwa, tuna historia nzuri zaidi ya wazazi wetu watukufu kwa ajili ya kutekeleza wajibu wao kutokana na nidhamu ya ukhalifa. Kwa kweli wao ni watu watukufu waliofanya sawa na usemi wao, kama Mwenyezi Mungu amesema, sadaqu ma ahadullah alaihi, nao wamethibitisha ukweli wa ahadi zao. Sasa leo mnamo tarehe 27 ya mwezi wa Mei mwaka 2008, sisi pia tumeapa kiapo kitukufu na kufunga ahadi na Allah. Sasa ni jukumu letu sisi sote kuitimiza ahadi hii kwa kujitolea kwa mapenzi na uaminifu, kwa namna ile ambayo itaangaza historia ya wazazi wetu watukufu. Kiapo hiki kinatukumbushia faradhi yetu na wajibu wetu ule ule uliotimizwa na wazazi wetu kwa wema wa hali ya juu kabisa. Kama tunataka kufaidika na neema na baraka za ukhalifa kikamilifu, basi ni juu ya kila mmoja wetu awe katika safu ya kwanza kwa ajili ya kutii kila neno la khalifa ambalo amelitamka kwenye hutuba au darasa, amelitamka katika nchi ya Ghana au Canada. Kila mmoja wetu alichukue kama limetamkwa kwa ajili yake yeye tu. Kila Muahmadia amtii khalifa kama yule sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekaa mtaani baada ya kusikiliza sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kaeni, na alipoelezwa na mwenzake kuwa amri hii ni kwa ajili ya wale waliopo misikitini, alimjibu, huenda itakuwa hivi, lakini mimi nilisikia sauti hii, nami sipendi kutokufuata baada ya kuisikia. Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, moyo wa kila Muahmadia unaruka ruka kwa ajili ya kumtii imamu wake na kumpenda zaidi kuliko yeyote mwingine. Waahmadia ni mifano hai wa kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo, la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain, yani mmoja wenu hawezi kuwa muumini hadi anipende mimi zaidi kuliko watoto wake, wazazi wake na kuliko watu wote wengine. Wasikilizaji wapendwa, haya si madai yangu, bali yamethibitishwa na khalifa wetu mpendwa. Sikilizeni maneno yake. Huzur anasema, tunashangaa kuwa Watu wa dunia hii hawajajua kwamba Waahmadiyya ni watu wa namna gani. Kila sekunde ya historia ya maisha ya Waahmadiyya ya miaka 120 haikufumbua macho yao. Hawa Waahmadiyya ni watu wanaokaa na kusimama kwa sauti moja tu ya imamu wao.
Nara takbir! Nara takbir! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki! Khilafat Ahmadiyya Zindabad!
Hawa ni wafuasi wa Masihi aliyeahidiwa alayhi salam, aliyekuja kuhuisha mafundisho ya bwana wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyewalea waliokuwa kama wanyama na kuwabadilishia kuwa watu wazuri na kuwaunganishia na Mola wao. Basi hawa ni wakina baba na wakina mama waliolelewa na Hazrat Masihul Maud alayhi salatu wasalam, ambao ni mifano mikubwa ya kujitolea. Basi enyi wakina mama wa Kiahmadiyya, msiache jazba yenu yaliyotukuka ya kufanya wema. Haya ni maneno ya Huzur. Huzur anasema, enyi wakina mama wa Kiahmadiyya, msiache jazba yenu yaliyotukuka ya kufanya wema. Maadamu mtaendelea na azma zenu hizi, hakuna adui atakayeweza kuizuru jumuiya hii hata kidogo. Hivyo basi, wajibu wetu wa kwanza na wa mwisho ndio huu tu, kwamba tutege masikio yetu kwa kila neno litokalo kwa khalifa wetu, na tuelewe kuwa msaada wa Mwenyezi Mungu yu pamoja na sauti hii tu. Tusiichukulie sauti yake kama sauti ya kawaida tu, kwa sababu ufaulu na kufuzu kwetu iko katika kuifuata, iwe dini yetu au dunia yetu, ulimwengu huu au ulimwengu wa baadaye, utapambiwa na kung'aa kwa kufuata sauti hii tu. Wajibu na majukumu yetu kutokana na kiapo tulichofanya wakati wa maadhimisho ya karne ya ukhalifa, pia tunaweza kuelewa kuyasikia maneno ya imamu wetu. Khalifa wetu mpendwa anasema na anaendelea kusisitizia kwamba tufanye maombi, tufanye maombi, kisha tufanye maombi. Tusimamishe sala zote tano kwa kuzingatia masharti yake. Tumsalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuombea dua nyingi za rehema na za baraka. Tuige tabia yake tukufu katika maisha yetu na tufuate mafundisho ya Islam na kuwaelezea watu wa dunia hii maamrisho yake mazuri, kwa sababu haya ni majibu mazuri ya shutma za wapinzani, ili wapate kujua ubora wa tabia na hulka zake. Huzur anatuelekezea mara kwa mara kwenye kusoma na kuifahamu Qurani tukufu, kwani mwaminio asomaye Qurani na kuitekeleza anafanana na chenza ambalo ladha yake ni nzuri na inainuka pia. Na yule mwaminio asiyesoma Qurani lakini anaitekeleza anafanana na tende ambayo ladha yake ni nzuri lakini haiinuki. Lazima tuipende Qurani tukufu kuliko vitabu vingine vyote na kuiheshimu zaidi, ili tupate heshima huku mbinguni. Kama Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam alisema, watakaoheshimu Qurani watapata heshima mbinguni. Na tuwe na tabia ya kutafuta mahitaji yetu yote kutoka katika Qurani na kuifuata sambamba na usemi huu wa Imamu Zaman alayhi salatu wassalam, ambaye anasema, dil mein mere yahi hai hardam tera sahifa chumu, Quran ke gird ghumu, Kaaba mera yahi hai. Khalifa mtukufu anasema, ninyi ni wenye kusambaza na kueneza umoja wa Mwenyezi Mungu, hivyo zindukeni kwamba msiwe na sehemu yoyote ya shirk katika amali zenu. Anasema msifanye uvivu katika kutekeleza wajibu wenu kulingana na haki za Allah na haki za binadamu, Kwani hii ni shabaha haswa ya kuja kwa Hazrat Masihul Maud alayhi salatu wasalam. Huzur anasema tusihuzunike na majaribio mbalimbali yanayopatikana katika baadhi ya nchi, bali tutazame fadhila za Allah jinsi zinaendelea kutushukia na kutapakaa na kupanuka kwa ajili yetu. Anasema inastahili kutafakari sana, hususan Waahmadiyya ambao wazazi wao walijiunga na Waahmadiyya na kutufanyia hisani kubwa, nasi tusiwe wenye kuchafua majina yao kutokana na tabia zetu chafu. Khalifa anasema tuna wajibu wa kuwalinda watu na majanga pamoja na kuwaunganishia na dhati ya Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, na tufanye bidii kwa ajili ya kuwafikishia ujumbe wa Mungu jinsi Masihi aliahidiwa alayhi salatu wassalam mwenyewe alipenda na kusema, kama ingewezekana kwangu mimi ningewapitia watu yumba hadi yumba na kuwafikishia ujumbe wa Mungu ili wasiangamie na imani za ushirikina. Hivyo basi kila mmoja wetu anapaswa kuongeza juhudi zake za mahubiri sawa na jazba hii ya Hazrat Al-Muslih Maud radhiyallahu ta'ala anhu inayoonekana katika usemi huu. Huzur anasema, फैलाएंगे सदाकत इस्लाम कुछ भी हो, जाएंगे हम जहां भी कि जाना पड़े हमें, महमूद करके छोड़ेंगे हम हक को आश्कार, रूए ज़मीं को खा हिलाना पड़े हमें। Lazima tutaeleza ukweli wa dini tukufu ya Kiislam na tutaenda kwenye kila kona ya dunia hii, na lazima tutaielezea ukweli wake hata kama tunalazimika kuyazungusha yale yaliyo juu ya ardhi. Khalifa mtukufu anasema MTA na Al-Islam ni tovuti wa Ahmadiyya na ni chanzo cha kueneza mahubiri ya Masihi Maud alayhi salam pamoja na kuwalea na kuwaimarisha wanajamaati katika undugu wao na khalifa. Hivyo kila Muahmadiyya anapaswa kushikamana naye kwa wema. Huzur anatuelezea mara kwa mara kwamba nyuma ya nyuso zenu kuna uso wa Islam, na uso huu usichafuke, na daima dawamu tulinde ahadi zetu za kuimarisha nidhamu ya ukhalifa, tukiwa tunajitolea mali zetu, muda wetu, heshima zetu, na tuwe mfano wa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyezuia mishale ya makafiri kwa mkono wake yaliyokuwa yanapigwa kwa ajili ya kujeruhi uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja wetu awe na nia na jazba ya aina hii iliyoonekana kwa Hazrat Miqdad bin al-Aswad radhiyallahu ta'ala anhu kwamba tutapigana nyuma yako na mbele yako, kulia kwako na kushoto kwako, ewe khalifa wetu mpendwa, maadui hawataweza kukufikia hadi wakanyage maiti zetu. Kabla siku chache tu imamu wetu ametuelekeza kwenye majukumu yetu akisema, wajibu wetu wa kufikisha na kusambaza ujumbe wetu wa Islam na amani katika kila nchi umeongezeka sana. Hakuna shaka ndani yake kwamba Islam ndiyo dini itakayoenea duniani inshallah, na hatuna wasiwasi kwamba uhai wa pili wa Uislamu utapatikana kwa Uahmadiyya tu inshallah. Haya ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini tunapaswa kufanya bidii na kuomba dua kuwa matukio ya maendeleo haya tuyashuhudie sisi katika maisha yetu, na mapungufu yetu na ukusoro wetu usiwe sababu ya kuyaondoa kutoka kwetu. Hivyo basi, kwa ajili ya kuyasitiri mapungufu yetu, kwa ajili ya kuvuta fadhila za Allah, tunahitaji kuongeza juhudi na maombi yetu na kuelekea kwenye kutoa sadaka nyingi.
Nara takbir! Nara takbir! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki!
Khilafati Ahmadiyya zindabad.
Ningependa kuwasomeni maandishi ya Sayyid Ismail Shahid aliyesema, Khalifa ni kivuli cha Mwenyezi Mungu na ni jirani ya manabii, kwani yeye ni chanzo cha maendeleo ya dini. Anacho cheo cha malaika waliopata ukaribu na Mungu na ni makao makuu ya kile kinachoweza kupatikana. Ni fahari ya ulimwengu wote na ni afisa wa wenye maarifa wote na ni kiongozi wa binadamu wote. Moyo wake ni arshi au kituo cha kudhihirisha jalali ya Mungu mwenye rehema. Kifua chake ni kama bahari ya rehema isiyo na mipaka. Kushindana naye ni sawa sawa na kushindana na kudra ya Mungu. Kumpinga yeye ni kama kumpinga Mungu mwenye uwezo. Kila ubora na sifa isiyotumika kwa ajili ya kumhudumia yeye ni fikra mbovu, na kila elimu isiyotumika kwa ajili ya kubainisha azma na shani yake ni bure tu. Kila mwenye sifa anayetaka kujilinganisha naye, kila mwenye sifa anayetaka kujilinganisha naye anashika njia za kumshirikisha Mungu. Hii ndiyo alama mojawapo ya wenye sifa kwamba wadumu katika kumhudumia yeye na kujishughulishe katika kumtii yeye tu. Safari moja Sayyidina Ahmad alayhi salam alisema, ninashangaa kwa kushuhudia uaminifu na ikhlasi ya wanajumuiya. Khalifa wetu watano ayyadallahu taala binasril aziz akinukuu usemi huu anasema, uaminifu huu na ikhlasi unaotushangaza sisi unaendelea kutoka miaka 125 na inaendelea kudhihirisha uzuri wake hadi leo. Basi ikhlasi hii isife hata siku moja, mujitahidi kuidumisha katika kizazi kijacho. Wasikilizaji wapenzi, wakina mama kwa wakina baba, vijana kwa watoto, wasichana kwa wavulana, mujivunie kuwa imamu wenu yu radhi kwenu. Mufanye bidii kwa ajili ya kutimiza wajibu wenu ili muendelee kuwa warisi wa bishara hizi za furaha na raha katika dunia na katika akhira. Muinue macho yenu juu na kushuhudia kuwa Mola wenu anakutazameni kwa rehema na mapenzi yake, na mkono wake wa nusra uko juu yenu kwa ajili ya kuwasaidieni popote. Hazrat Khalifatul Masih wa tano alisema akiwahutubia wapinzani wa jamaati, nasema, ninawaambia hawa watu kwamba enyi maadui wa Ahmadiyya, kumbukeni Mola wetu na rafiki yetu ni Mungu yule ambaye anazo nguvu za kila namna, naye hatawapeni ufaulu kamwe, na maendeleo ya Kiislamu yatapatikana tu kwa kumpitia Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Wafuasi wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam ndio watakaopeperusha bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu ambao wanayakini juu ya khilafat ala minhaji nubuwa, ambao wameshikamana na ukhalifa, waliokusanyika katika jumuiya moja, walioshikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu, na upinzani wowote na shambulio lolote na msaada wa nchi yoyote hayawezi kulizuia kusudio la ukhalifa na maendeleo ya jamaati. Wanajamaati pia wanapaswa kukumbuka kama nimeshasema kwamba kushika ucha Mungu, kusimamisha sala na kuongezeka katika kujitolea mali itawapatia baraka za ukhalifa. Basi kila mmoja wetu ana jukumu la kufanya bidii ili awe mwenye kupata sehemu kubwa ya rehema ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwa nusra yake maalum ili tuwe wasaidizi wa kweli kweli wa ukhalifa Na tusikie sauti hii kutoka katika kila kona ya dunia hii kwamba inni maka ya Masrur, inni maka ya Masrur, inni maka ya Masrur. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Nara takbir! Nara takbir! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki! Khilafat Ahmadiyya zinda.